Mheshimiwa Rais, dosari nyingine iliyobainika ni kukosekana kwa uhalisia wa matumizi ya fedha yenye thamani ya shilingi milioni 506,551,018. Kwa mwaka wa fedha 2021 nimebaini Jeshi la Kujenga Uchumi limeingiziwa jumla ya shilingi bilioni 2.871 kutoka mfuko mkuu wa hazina. Ukaguzi wangu umebaini kati ya fedha zilizoingizwa jumla ya shilingi bilioni 2.364 zilitumika kumlipa mzabuni Sabaha Store. Kilichoingizwa ni bilioni 2.87, kilichotumika kumlipa mzabuni ni bilioni 2.36. Difference ya hii fedha iko wapi? Hakuna taarifa yoyote na fedha hiyo haijulikani. Wao wanajua ilipo, lakini mimi nimekwenda kwenye ukaguzi sikuiona na wala hakuna vielelezo vyovyote vya matumizi ya fedha hiyo. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, hoja ya saba ni ukiukwaji wa taratibu za manunuzi na kupelekea upotevu wa fedha zenye thamani ya shilingi bilioni 11.213. Mheshimiwa Rais, ukaguzi wangu umebaini jumla ya taasisi 8 zimefanya manunuzi ya huduma au bidhaa mbalimbali zenye thamani ya shilingi 11 bilioni milioni 213,817,855. Dosari iliyobainika katika ukaguzi ni kutokutangazwa kwa zabuni pamoja na kutokupatikana kwa makubaliano ya mikataba ya utoaji wa huduma, ambapo kufanya hivyo ni kwenda kinyume na kifungu nambari 65 cha sheria nambari 11 ya ununuzi na uondoshwaji wa mali za umma ya mwaka 2016. Dosari hiyo zimebainika Jeshi la Kujenga Uchumi, Wakala wa Ulinzi JKU, Kikosi cha Kuzuia Magendo KMKM, Kikosi cha Zimamoto, Wakala wa Mkemia Mkuu, Wakala wa Chakula, Dawa na Vipodozi, Wizara Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo pamoja na Wakala wa Majengo.
Tuko wengi hapa na nje ya hapa ambao tutakuwa hatujapenda tulichosikia, lakini Mwenyezi Mungu anapenda wanaosema ukweli. Endelea na utaratibu huu wa kueleza ukweli. Yapo mengine yana majibu. Hatuwezi kusema kwamba yote yako kama ilivyosemwa. Yako mengine yana majibu, lakini yako mengi hayana majibu. La pili, nataka niwaambie viongozi wenzangu tulioko hapa kwamba tuzoee utaratibu wa uwazi katika kuwasilisha taarifa za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Hili ni zoezi la kudumu, litaendelea kila mwaka. Mwenyezi Mungu akitujalia uhai na uzima, tutakutana kwa ajili ya kupokea taarifa hizi. Kwa hiyo najua sasa hivi kuna uzito kidogo kwa sababu hatujazoea. Sasa tuzoee. Hili ni zoezi la kudumu. Na kwa nini tunafanya? Tunafanya kwa sababu ndio utawala bora. Lengo na madhumuni si kumuumbua mtu wala kuiumbua serikali. Lengo na madhumuni kuweka bayana makosa na matatizo yanayotokea ili turekebishe. Kama mlivyosikia, matatizo ni mengi. Lakini niseme moja kwa wale ambao wanaweza wakaona labda wameguswa bila sababu. Audit hii ni ya mwaka 2020-21. Serikali hii imeingia madarakani 2020 Novemba. Ha? Sawa sawa. Maana yake kota mbili za mwaka huu zilikuwa zimeshakwenda. Tumeenda kufanya kota mbili zilizobaki. Sasa yaliyoelezwa, kuna mengine ya kota za nyuma zile ambazo serikali hii ilikuwa bado haijaingia madarakani, na kuna mengine yamefanyika baada ya kuingia madarakani. Lakini kwa vyombo vya ulinzi na usalama niwasemee, wao wameingia 2021, nazungumzia hawa viongozi wakuu wa vyombo hivi, 2021 Aprili. Maana yake mengi katika, yani ilikuwa imebakia miezi miwili kumaliza budget, mengi katika haya si yao, wameyakuta. Kwa hivyo audit report ya mwakani inayokuja sasa 21-22 Hiyo itakuwa yetu sote sisi tuliokuwa kwenye serikali hii. Hakuna kukwepa tena. Hiyo itakuwa ya kwetu. Hii tunaweza kusema baadhi ya nyuma na baadhi yetu. Lakini lengo ni nini? Lengo tuyapokee, tuyasikie, tuende tukarekebishe. Nitashangaa sana nikisikia maneno kama haya yanakuja kuzungumzwa mwakani. Nitashangaa sana. Yote yaliyosemwa hapa na ni madhaifu makubwa, na ukizipiga jumla ya zile pesa zilizopotea ni nyingi. Tukiyasikia tena haya mwakani, maana yake hatujifunzi kitu kutokana na ripoti hizi. Kwa hivyo niwaombe watendaji nyote mpo hapa, maafisa masuuli wa serikali kwa maana ya makatibu wakuu na maafisa masuuli wa taasisi za serikali zote mliopo, na nashangaa kuna baadhi ya watu hawapo hapa. Ningependa kujua wakati tunazungumzia haya, kwa nini wanaotakiwa kuwepo hapa wengine hawapo hapa. Lakini nataka niseme kwenu mliopo kwamba ikija audit report ya mwakani, haya yasiwepo, lisijirudie tatizo hata moja. Sasa tumeisikiliza kwa masaa 4 au kwa Kiswahili kizuri kwa saa 4. Ni vigumu mimi kuizungumzia sasa hivi kwa sababu inahitaji niisome, niviombe vyombo vyangu vinisaidie kuipitia na tutoe njia ya kwenda kuifanyia kazi. Kwa hivyo kila afisa masuuli nitamtaka alete maelezo kwa yale maeneo aliyoguswa kwa kipindi kile ambacho yeye yuko pale. Huwezi kutoa maelezo ya mtu wa nyuma, hutoyajua. Kwa yale ambayo wewe yamekutaja na wewe uko pale katika nafasi ile, nitapenda nipate maelezo. Tumepokea ushauri uliotolewa na CAG. Nawashukuru sana kwa ushauri mzuri wenye nia ya kupunguza au kuondoa matatizo haya. Nimtake Katibu Mkuu Kiongozi, mapendekezo yote yaliyotolewa uyafikishe kwa wahusika wote kwa maandishi, ili kusiwe na mtu ambaye atasema hakuwa na taarifa au hakuwa na habari ya kilichopendekezwa. Mapendekezo yako katika vitabu hivi, lakini tuyaandike yale mapendekezo, yapelekwe kwa maafisa masuuli wote, kwa maana ya wizara, kwa maana ya taasisi zote za serikali. Kasoro ni nyingi sana, kila mtu kasikia eneo lake hapa. Sasa nimalizie, kwa sababu kama nilivyosema, mmechoka, mnahitaji muda wa kuingiza haya myaelewe vizuri, lakini mimi nataka niseme moja la mwisho. Laiti kama kazi inayofanywa na CAG ingefanywa vile vile kazi kama hiyo na vyombo vingine vinavyotakiwa kutusaidia kushughulikia haya, yasingerudia haya.